Itakumbukwa Mama Maria Nyerere ndiye aliyekuwa mshindi wa tuzo ya heshima katika kilele cha Malkia wa Nguvu mwaka 2023, tukio ambalo lilifanyika mwezi Machi pale katika ukumbi wa Mlimani City. Na tuzo hiyo ya heshima ilipokelewa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson na kumkabidhi mkuu wa mkoa wa Rukwa Makongoro Nyerere ambaye ni mtoto wa pili wa Mama Maria Nyerere. Sasa siku ya leo mkurugenzi wa Clouds Media Group Big Joe Joseph Kusaga alikutana na Mama Maria Nyerere ambaye ni mshindi wa tuzo ya heshima katika kilele cha Malkia wa Nguvu mwaka huu wa 2023, na ameweza kuzungumza juu ya jinsi Mama Maria Nyerere alivyowapa appointment ya kuonana nao siku ya leo, lakini pia mambo kadha wa kadha ambao wamepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye Mama Maria Nyerere ambaye ni mshindi wa tuzo ya heshima katika kilele cha Malkia wa Nguvu mwaka 2023. Na hii hapa ni kauli yake Big Joe Joseph Kusaga.
Ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yote yanayotokea. Mimi kwangu mimi ni kama bahati kubwa sana leo kwa mara ya kwanza kuweza kupata nafasi hata ya kumshika mkono mama yetu wa taifa, lakini amefanya kazi kubwa sana kwa wanawake, na kama mnavyojua Malkia wa Nguvu sisi tuna award miaka yote kina mama ambao wamefanya mambo makubwa kwa nchi yetu. Mama Maria hakuna mtu ambaye ni mgeni kwake, kuanzia watoto wadogo, hata mtoto na miaka 5 anaweza ameshamsikia au ameshaona. Aliweza kuwa ubavu wa pili wa marehemu rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Nyerere, na aliweza kumuongoza, na kama mlivyoona mazungumzo yake alivyokuwa, ana madini tosha kwa umri wa miaka 90 na lakini amezungumza vitu vingi sana vya maana. Yote ilikuwa ni ratiba kwa sababu Malkia wa Nguvu imeshafanyika mwezi mmoja miezi miwili, lakini mama tulimpa nafasi yake, iwe ni nafasi pekee kwa sababu ana mambo mengi na vile vile utu uzima ule huwezi kumkimbiza kama wanavyokimbiza vijana wadogo, lakini alikubali na akatupa tarehe ya leo. Na wazee wetu kama unavyojua mara nyingine wana maana zao, wana tarehe zao, unanielewa. Kwa hiyo alivyosema tarehe ya leo, sisi wote tulisimamisha shughuli. Niwashukuru sana uongozi mzima wa Clouds, niwashukuru wafanyakazi wote wa Clouds kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye Malkia wa Nguvu, na naamini Malkia wa Nguvu inayokuja itakuwa balaa.
Asante sana. Malkia wa Nguvu mara nyingi, mara zote tunaangalia wale wanawake ambao kiukweli wameenda over and beyond kwenye mambo wanayoyafanya kwenye jamii au kwenye biashara zao au hata kwenye profession zao. Lakini Malkia wa Nguvu tuna reward ambayo ni kubwa kuliko zote, the Hall of Fame, ambayo hiyo inaangalia umeweza ku impact vipi jamii kwa muda mrefu kwa ajili on a positive influence. Hasa Mama Maria kiukweli mimi kama bibi yangu, ni bibi yangu. Yaani kwa miaka mingi iliyopitiliza amejitolea. Amejitolea kuweza kusupport mapambano ya maendeleo ya nchi, na kuna mambo mengine maybe ambayo sisi tunaweza tusiyajue, lakini aliweza kwenda nyuma ya pazia kuweza kumsaidia baba wa taifa kuleta mabadiliko ya nchi hii. Kwa hiyo kwa sisi kiukweli Mama Maria ana deserve kupita maelezo the Hall of Fame reward ya Malkia wa Nguvu, kwa sababu kwa miaka iliyopitiliza mingi mno ameweza kuinfluence wanawake wengi mno including myself, kuona kwamba once ukisimamia jambo ambalo lina dira ya kuleta mabadiliko chanya, yani ni kitu ambacho kinawezekana.